Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Nelson Rotisia Moreri, huyu ana miaka, ni mwanaume ana miaka 80, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Chang'ombe kilichopo kata ya Njoro wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara. Huyu alikutwa nje ya nyumba yake akiwa ameuawa, huku nyumba yake ikiwa imeteketea kwa moto. Alipigwa na kitu chenye ncha butu kichwani pamoja na mgongoni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Chang'ombe pamoja na majirani wanaeleza ilivyokuwa.
Kwa kweli ile picha mimi imenipa hofu, kwa sababu kuangalia majeraha kama yale, kwa kweli mpaka sasa hivi moyo wangu bado una hofu. Kwa kweli jambo hili ni gumu kwenye maisha, labda tujaribu hata kama kutakuwa labda na labda hata kama na jambo labda alikuwa amemkosea mwenzake, ni vizuri zaidi watu basi wajaribu kufanya yale mambo ya kusameheana.
Roho iliniuma jinsi tunavyoishi naye, japo yuko mbali, akipita anatoa salamu, anacheza na wajukuu na anakuambia mama, ulikuwepo, ulikuwa haupo, umerudi lini? Kwa kweli sikujifikiria labda huyu alofanya hivi, japo mimi sijamjua, sijamuona.
Mimi nafikiria tu hii siku za hapa karibuni kulikuwa na mgogoro kidogo tu, alikuwa anadaidai visenti vyake kufuatana na watu anachukua wanaenda kumaliza shida zao, lakini wakati wa kufuatilia anaonekana kwamba ni kama mtu anababaisha na analeta usumbufu.
Mtu wa kawaida tu kwenye kijiji chetu. Mi nimejisikia ubaya vibaya sana, uchungu sana. Yaani mpaka jana nimekuja nihakikishe ni kweli.
Ili kutokomeza vitendo hivyo.
Nilipata taarifa hizi kwa masikitiko sana, kwa sababu nilielezewa kwamba baba yangu walitaka kumfungia ndani ili wamchome moto, lakini katika ile hali ya baba kujiokoa, bahati nzuri akavunja mlango.